Kwa kinachotokea ni kwamba kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, sababu sumu zozote ambazo binadamu anakula katika njia hizi mbili, aidha amevuta au amekula, sio hivyo?
Shika tu ilikuwa irekodi.
Na kwa sababu tunakula sumu nyingi, tunavuta sehemu nyingi sana, hatuna control na vitu tunavyovivuta, eh? Ndio maana kansa ya kwanza ambayo inaongoza kuua watu wengi inaitwa kansa gani? Ya nini?
Yako.
Ya mapafu. Ndio kansa namba moja, kwa sababu tunakula sumu nyingi. Sasa tunavuta sumu nyingi. Kwa sababu tunakula sumu nyingi, mfumo wa chakula wetu 80% ya kinga ya mwili katika mfumo wa binadamu inatengenezwa katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo mara nyingi watu wanaopata choo kigumu, kinga zao zinashuka chini, wanapata ngozi inaharibika vile vile, sawa? Inakuwa sio ngozi nzuri, inapata kama vile chunusi fulani hivi haziponi muda mrefu, wadada naongelea. Lakini vile vile kwa sababu mfumo wa chakula ni mfumo ambao ndio unachakata sumu nyingi, unatoa sumu nyingi, watu wengi wanapata kansa ya utumbo. Lakini vile vile mtu anapata tatizo la bawasiri, unafahamu eh? Bawasiri. Hizo ni dalili za awali. Sasa mara nyingi watu hao wenye tatizo la bawasiri, mfano wakipata tatizo lao bawasiri kama nyama eneo la haja kubwa, wengi wanakuwa na choo kigumu sana. Wakifanyia upasuaji wengi huwa wanashindwa kulikava na kupona haraka. Sasa sisi BF Suma tuna bidhaa hii hapa inaitwa Consililax ambayo mtu akitumia anapona choo kigumu, anapata choo kilaini. Alafu na bidhaa inaitwa Novel Defy ambayo inatibu nini? Bawasiri. Kwa maana yake unapoenda nje kwa mtu, kuna watu ambao wameshafanyiwa upasuaji zaidi ya mara moja ya bawasiri hawajapona. Kwa hiyo unapomwelimisha kuhusu bidhaa zetu anaelewa na anakuwa ananunua bidhaa. Tumeelewana jamani? Tuko vizuri eh? Tuna bidhaa za kinga ya mwili. Kwenye kinga ya mwili naongea matatizo kama vile nini jamani? Matatizo kama vile uvimbe kwenye kizazi. Sio eh? Tuko pamoja? Okay. Kuna tatizo moja zuri sana mimi nalipenda, inaitwa kansa. Umeshalisikia tatizo la kansa?
Ndio.
Tatizo la kansa ni tatizo sensitive sana kwa sababu binadamu chakula anachokula sasa hivi kinga za mwili wengi zinashuka sana. Na ukitaka kujua wengi ambao wanakula hovyo zaidi ni wanaume. Okay? Na wanaume wengi kinga zao za mwili ziko chini zaidi. Kwa hiyo unajikuta sasa kuna tatizo linaloitwa ukosefu wa kinga mwilini. Mnalijua eh?
Ndio.
Sio ukimwi, ukosefu wa kinga mwilini. Jamani, kumbukeni jamani kwamba mtu anaweza akawa na ukimwi bila kuwa na vile virusi. Sio hivyo? Mtu mwenye tatizo linaloitwa typhoid, sio ana upungufu wa kinga mwilini. Unajua eh? Mtu mwenye tatizo la UTI sugu inajirudia muda mrefu ana upungufu wa kinga mwilini. Mtu mwenye tatizo la ile nini ile homa ya mapafu inaitwaje ile?
Pumu.
Pumu, acha pumu ile nyingine ile nini ile. Acha pneumonia ile mwingine ile nyingine. Unapataga wagonjwa wa ukimwi inaitwaje ile? Inakula dawa nyingi inaitwaje?
Ah, TB.
TB. TB maana yake mtu ana ugonjwa kinga ya mwili imeshuka. Sio hivyo? Mwafrika wa kawaida anatumia zaidi ya milioni 9,600,000 average ukipiga bara la Afrika zima kwa wastani anatumia milioni 9,600,000 kutibu matatizo ya kinga ya mwili. Kwa hiyo tatizo ni kubwa sana na kupoteza hela nyingi kwenye matatizo. Na binadamu yote akiwa na kinga ya mwili nzuri haugui matatizo manne. Umeipata? Wanasema hivi, ukiwa una afya njema unaona wale watu ambao wanaumwa kama vile wanajifanyia, sio hivyo? Ila ukiwa wewe una afya mbaya ndio utagundua kwamba kama vile polisi ukipita mbali sio issue. Ila ukiingia ndani ndio unaelewa. Sio unaipata point yangu eh? Kwa matatizo hapa, matatizo kama vile uvimbe kwenye kizazi, kansa za aina yote zote. Lakini kuna tatizo moja ambalo mimi nalipenda vile vile nimeshalitibu sana. Kuna watu ambao wanapata matatizo ya allergy kiasi kwamba anapata nyama puani watu na watu wazima. Umeshaonaga sana eh?
Ndio.
Anafanyia upasuaji zinajirudia, anafanyia upasuaji zinajirudia, sawa?
Ndio.
Hayo matatizo yote tunayatibu ya aina hiyo. Kwa hiyo watu wote hao ni wateja wetu na tunawahudumia vizuri sana. Jamani, tunaelewana? Kwa kabla hujamwambia hivi, nenda Ocean Road, nenda hospitali fulani nzuri wanatibu vizuri, kwa sababu hata huko Ocean Road wanatibu kwa hela, sio hivyo?
Ndio.
Mwambie basi kuna BF Suma, basi kuna bidhaa nzuri wanazo, tutamuuzia na atapona kama wewe hutaki kumuuzia. Jamani, tumeelewana eh? Okay, lakini vile vile tuna bidhaa moja ambayo ni special, ningependa niongelee hii hapa, sawa? Hii inaitwa Refined News. Hii ni product ambayo inasaidia katika matatizo yanaitwa hormone imbalance kwa wanawake. Mnafahamu hormone imbalance eh? Tatizo hili wanawake wanakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, uke unakuwa mkavu, wana hedhi zao zinarukaruka. Jamii ya sasa hivi wanawake wengi wana tatizo hilo la kupungukiwa kwa homoni. Kwa sababu zifuatazo. Sababu ni kwamba ulaji ni moja, cha pili, dunia sasa hivi mwanamke anakula kwa jasho na anazaa kwa uchungu. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo jamani au? Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo kwa sababu ana stress nyingi na nini, basi anajikuta homoni zake zinakuwa hazieleweki na kadhalika, anakosa uzazi, anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, uke wake unakuwa ni mkavu. Si unashasikia mambo?
Sana.
Okay, kwa hiyo hapa tuna bidhaa inaitwa Yunzi, mwanamke akitumia anakuwa vizuri, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hizi bidhaa za wanawake hizi tulizo nazo sio tu kwamba zinasaidia mwanamke kuwa bora, lakini vile zinaleta uzazi, mtoto kwa wanawake, lakini vile zinaokoa ndoa za watu. Si ndio hivyo jamani? Si jamani, si ndio hivyo? Kwa hiyo wewe uliopo hapa sio kwamba tu unaenda tu kuuza bidhaa unaingiza faida, vile vile unasaidia kuokoa ndoa za watu, unaleta furaha kwenye maisha ya watu. Maana yake inawezekana ukawa utoe sana sadaka, lakini yule mtu anasema kwa kweli namshukuru sana Namshukuru sana Zakaria, amenisaidia nipata mtoto. Namshukuru Mungu, anaenda na kanisani anatoa shukrani ya pekee, anakubariki na wewe unapata baraka. Jamani tunaelewana eh? Okay, sawa. Lakini vile vile tuna bidhaa za viungo. Tatizo la viungo ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi, na mtu akishafikisha miaka 35 kwenda mbele anapata tatizo la viungo. Jamani, naweza kaniambia gharama zinazotumika kwenda kufanya mazoezi hospitalini yoyote shilingi ngapi kwa siku? Anayejua nani? Umeshawahi kuuguza au hamjawahi kuuguza? Shilingi ngapi kwa siku? Unajua eh? Unatumia bima? Basi mama anajidai anatumia bima hiyo. 15,000 kwa siku eh. Tumpigeni makofi kwa anajua. Okay, 15,000 mara 10 ni 150,000, lakini vile vile ni kwamba mtu anapokuwa matatizo ya viungo ni kwa sababu zifuatazo. Aidha ameumia, hiyo moja. Pili, umri. Kwenye umri, mwili wa binadamu uteute, okay, pamoja na ile sponge ambayo inaunganisha kati ya viungo na viungo huwa inatengenezwa yenyewe, mwili unatengenezwa wenyewe. Lakini mtu akishafikisha miaka 30 kwenda mbele, mtu anatakiwa apate kirutubisho chenye glucosamine, okay, na chondroitin, hayo ni makemikali ambayo anatakiwa ale. Chakula cha kawaida kinakuwa hakina hivyo vitu. Kwa sababu hakina hivyo vitu, mtu akiwa na miaka 30 viungo vyake vinaanza kulika polepole polepole polepole. Akifikisha miaka 50 vinaonekana. Na viungo hivi ni viungo vifuatavyo: kwenye miguu sawa, kwenye nyonga sawa, na huku kwenye uti wa mgongo hapa katikati sawa. Kwenye uti wa mgongo ni kubaya zaidi kwa sababu kati ya uti wa mgongo kuna nerves zinapita pale. Kwa sababu pingili za uti wa mgongo zimecheza, sijui na nini, unapata matatizo makubwa sana hawa watu. Wanafanyia upasuaji wa gharama zaidi. Lakini kuna hizi bidhaa mtu akitumia zinaongeza uteute, zinaongeza anakuwa fresh. Watu wengi wamepona, wamesimama kwa sababu ya hizi bidhaa, anakuwa vizuri. Kweli ni kwamba hivi hizi product ambazo nawaambia hapa naonyesha ni bidhaa ambazo lazima uwauzie watu wakifikia miaka tu 40. Watazunguka, watafanya mazoezi, watazunguka. Watakuja tu tutawauzia tena, watapona. Jamani tunaelewana eh? Mwambie mwenzako kutibu la.
Ndio. Kutibu raha.
Umepata? Lakini vile vile tuna changamoto za mfumo wa damu, sawa? Changamoto za mfumo wa damu. Hapo kuna bidhaa ambayo nataka nionyeshe tu hapa, lakini kuna nyenzake, kuna bidhaa inaitwa Mycotusa iko na nini? Umeshasikia kuna watu wanapata stroke, umeshasikia eh? Watu wanapata kiharusi, umeshasikia eh? Hivi kuna kiharusi na shinikizo la moyo. Umeona? Hiyo ni vitu viwili tofauti. Ya kiharusi maana yake mishipa ya ubongo imepasuka. Ukimwona mtu mwenye kiharusi ni yule mtu ambaye anatembea aidha mdomo uko pembeni au anatembea kwa shida. Umenipata eh? Okay, lakini shinikizo hizi hapa, hii hapa.
Mpe mkononi.
Shinikizo la moyo ni kwamba mtu anapata heart attack anakufa. Umeshaona sana hiyo. Hiyo inatokea kwa umri unavyozidi kwenda. Binadamu siku zote kafocus nje zaidi. Kwa sababu ngozi yake inajikunja, nywele zinakuwa nyeupe, ana focus kuhangaika nywele zikae vizuri, anapaka piko nje ili nywele zile zisionekane. Lakini ukweli ni kwamba ndani yake na penyewe panazeeka. Ndani ya mwili wa binadamu kuna moyo na mishipa ya damu ambayo inasinyaa vile vile kama vile panaposinyaa. Kwa hiyo inaposinyaa inapungua uzito, ukubwa wake unapungua, inajibana, mtu anapata ile stroke. Kwa maana yake hivi, mtu huyo anapokuwa mtu mzima anatakiwa aanze kutumia bidhaa kama Mycotusa iko. La sivyo anaweza akajikuta pale ameshindwa kutembea kabisa. Okay, na watu wengi hawafundishwi haya mambo. Hawajui. Kwa watu wengi wanataka akipata stroke atibiwe apone. Lakini sisi tunamtibu kweli, lakini anatakiwa aanze kujikinga vile vile. Tunamruhusu ajikinge awe vizuri. Kwa matatizo ya mfumo wa damu ni mengi sana. Umeshasikia watu wanapata ganzi kwenye miguu na mikono?
Ndio.
Umeshasikia eh? Okay, umeshasikia watu wanakosa uwezo wa kufanya tendo la ndoa wanaume watu wazima?
Sawa.
Kwa sababu damu inatakiwa iende kwenye uume iwe ipite nyingi ili mtu aweze kufanya tendo la ndoa mpaka mwisho. Damu zao zinakuwa ziko vizuri, ndio maana watu wenye pressure wanapata tatizo hilo. Jamani, mwingine akae basi hapo jamani. Anilindie. Tumelipata jamani eh? Tumelipata. Kwa hiyo hilo ni tatizo jingine. Haya, tunakuja tuna matatizo ya kutoa sumu mwilini. Jamani, kuna bidhaa kama hii hapa. Hili tatizo kutoa sumu mwilini maana yake ni tatizo la mfumo wa damu, kwa sababu sumu zinajikusanya kwenye nini jamani?
Damu.
Kwenye ini, si ndio hivyo eh? Ini ndio inachakata sumu. Unajua hicho kitu eh? Kuna ugonjwa fulani unaitwa hepatitis B. Umeshausikia ugonjwa?
Ndio.
Jamani, homa ya ini hamuijui. Watu wengi wako busy kujikinga na ukimwi, lakini wanasahau kujikinga na homa ya ini vile vile. Homa ya ini inapatikana kwa kufanya tendo la ndoa vile vile kama ukimwi. Zinafanana. Kwa hiyo ukishapima homa ya ini vile vile, ukipima ukimwi pima na homa ya ini vile vile. Vyote vinaua vile. Sasa ini la binadamu linapata zahama sana. Mwambie mwenzako zahama.
Zahama.
Sema tena zahama we.
Zahama wewe.
Kwa sababu ili kazi yake ni kuchakata masumu yale yanayokula mtu. Watu wanafukia tu huko. Kitimoto anapiga, si ndio hivyo? Lakini lile kitimoto lile limechomwa masindano mengi sana. Si unajua eh? Lilikuwa linaumwa lina mafua likachomwa. Umenipata? Likapata homa, likachomwa sindano, likapigwa vidonge. Umeshaonaga hayo madude? Kwa hiyo unapokula unakula makemikali mengi yanaingia kwenye mwili.
Sana.
Baada ya hapo unaenda kula nanili wa masanja, wali wa masanja ule. Unaonaga masanja anamwagia mbolea pale. Unaipata? Mimi nimekulia Tabora, tulikuwa tunalima mpunga, lakini kwa kweli tulikuwa hatumwagi mbolea kwenye mpunga.
Yaani mimi nimeona siku zote tunamwaga mbolea. Kwa hiyo vile vile.